Changamoto mbalimbali ambazo tukizungumza kuhusiana na usafiri ambao Watanzania wengi tunautumia wa pikipiki almaarufu kama bodaboda, kikweli ni msaada mkubwa sana kwa tulio wengi usafiri wa pikipiki, lakini changamoto kubwa ambao wanakutana nao vijana ni uendeshaji mbovu wa vile vyombo cha moto. Huwa hawafikirii kabisa kwamba kuna ajali ambazo zinaweza kutokea, kuna mauti zinaweza kusababishwa kutokana na ajali ambazo wanazipata. Kwa hiyo mimi ninachoona kwa sasa ni kwamba bodaboda wengi wanatakiwa kupatiwa elimu na lazima wawe na leseni. Ule umri wao wa mwamko, umri wao ambao unawahusu kwa sasa unakuwa wamejiingiza kwenye swala zima la kuendesha bodaboda, inafanya waone maisha yao yote ya kwao. Lakini hawa waendesha bodaboda pia, changamoto nyingine kubwa ni kwamba vurugu. Kuna baadhi ambao sio wastaarabu, unaweza kukuta wamesababisha ajali yeye, lakini wakatokea bila kufanya kuuliza, wakapiga watu. Tumeshuhudia mara nyingi wakigongwa, wakisababisha ajali wao, inaonekana mwenye gari ndio chanzo cha wao kupata ajali, wanamfanyia fujo, lakini hawaangalii hilo kwamba kuna changamoto ambazo inawezekana wamesababisha wenyewe. Kwa hiyo ni jambo moja zuri sana ambalo wanahitaji wao kuweza kutambua kwamba sheria zinatakiwa zifuatwe. Jambo jingine ambalo mimi kusema kweli huwa wanakereka na hawa jamaa, wizi. Yaani kuna baadhi ambao sio waaminifu, wezi. Wapo vijana ambao ni wezi, wanakwapua simu, wanakimbia nazo. Kwa hiyo kuwafanyia vitu vibaya wakina dada, kuwapora pochi zao, wapo baadhi yao. Kuna tumeona matukio kibao mikoa mbalimbali yakiripotiwa wakizungumziana na hawa bodaboda. Kwa hiyo wakitumia hiki chombo kwa ufasaha, na hakika ni ajira moja kubwa sana ambayo wenyewe wameweza kujitafutia. So nikiishia hapo haina shida, lakini naomba wabadilike, wapate elimu na serikali iingize mkono wake katika kuwapa elimu hawa vijana.